Jubilee ama ni kitendawili?
Huku muungano wa NASA ukiendeleza mahanjam katika kaunti ya Nakuru, naibu rais William Ruto aliongoza kikosi cha Jubilee katika kaunti ya Bungoma,
Iendelee kwa mikono nione.
mojawapo ya ngome zinazoaminika kuwa za muungano wa upinzani. Na hapa hakuchelea kuwajibu mahasimu wake wa kisiasa wanaokejeli hatua za serikali za kushusha gharama ya maisha, akiwashutumu kufurahia madhila ya Wakenya,
Tumeagiza vyakula, saa ile chakula imefika, wanaanza kutuambia mbona hii chakula imefika haraka? Kwani walikuwa wanataka chakula hii ichelewe ndio wapate kazi gani?
akiwahakikishia Wakenya kuwa suala la bei ya bidhaa kutoka shambani litaangaziwa.
Tutahakikisha ya kwamba ile sukari tunaagiza na mahindi tunaagiza haitafika kiwango ambayo itaharibu biashara ya wakulima wa mahindi.
Ruto aliyeandamana na viongozi wa Jubilee katika eneo hilo alitaja muungano wa NASA kama kongamano la wabinafsi wasioona chochote kizuri kilichotekelezwa na serikali.
Tukianzisha kampuni ambayo ilikufa miaka 10 kama ya Pan Paper, sasa inaajiri vijana karibu 500, na tumekubaliana mwaka ujao itaajiri vijana wengine 1,000. Wanatuambia wapi moshi? Ati wanatafuta moshi pale kwa Pan Paper.
Tukaona Joshua ati ameenda Jerusalem. Nataka kuambia hivi watu wa Bungoma, Joshua hakukuwa mzee, alikuwa ni kijana. Na unajua Joshua aliongoza wana wa Israeli, na juzi mliona akaenda peke yake, akaacha Weta na akaacha hao wafuasi wengine.
Kiongozi huyu akiahidi Wakenya kuwa huenda bei ya unga ikashushwa pindi tu zaidi ya tani 30,000 zilizofika katika bandari ya Mombasa kutoka Mexico zitakaposambazwa kwa kampuni za kutengeneza unga. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.